Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, leo tena niko mbele yako, si kwa chochote, niko mbele yako ili tuweze kufundishana namna gani tutatafsiri ndoto zetu wenyewe. Jifunze kutafsiri ndoto ya mkeo, jifunze kutafsiri ndoto ya mumeo, jifunze kutafsiri ndoto ya watoto wako na jamaa zako pia. Leo kama kawaida niko mbele yako tujifunze kutafsiri ishara ya ndoto ya simba. Na mara nyingi nakusisitiza kwamba katika darasa hili, kama uko karibu na daftari na kalamu, weka mezani hapo, andika ili uweze na wewe kuwa mwalimu kwa watu wengine. Ndugu yangu mtazamaji wa First TV, darasa hili ni endelevu, na kama unataka kuendelea kulipata basi subscribe channel ya First TV TZ ili darasa hili sikupite kila wakati ninapokuwa niko online kukupa masomo haya ya darasa la ndoto. Leo nakupa tena ishara zingine zinazomhusu simba katika ndoto. Nakuletea ishara zingine zinazomhusu simba katika ndoto. Simba, ndugu yangu mtazamaji, katika episode zilizopita nilikwambia kwamba ana ishara nyingi sana katika ndoto. Sasa tuko katika mwendelezo wa kueleza ishara za simba katika ndoto. Leo nakuletea ishara zingine ambazo simba katika ndoto ana ishara pia ya malakul mauti. Malakul mauti ni yule malaika ambaye amepewa dhamana ya kutoa roho za viumbe walio hai. Huyo ndio anaitwa malakul mauti. Lakini simba pia ana ishara nyingine. Unapoona katika ndoto ana ishara ya kiongozi mkubwa wa wachawi. Yaani wachawi huwa wana kiongozi wao. Wako wengi, wako vikundi vingi, kama vile vikundi vya NGO, vikundi vya kukopesha, basi na wachawi wako hivyo hivyo. Kwa hiyo ukimwona simba katika ndoto pia ana ishara ya mkubwa wa wachawi ambaye anaongoza kikundi cha wachawi. Lakini pia ishara nyingine ya simba katika ndoto, simba ana ishara ya mfalme au kiongozi mbaya. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, unapoota kwamba simba ameingia nyumbani mwako kwa ilaka hii ya malakul maut, kwa mahusisho ya malakul maut, kama kuna mgonjwa basi ni dalili ya yule mgonjwa kuwa atafariki dunia. Kama kuna mgonjwa ni dalili ya mgonjwa atafariki dunia. Na ukiota simba ameingia nyumbani mwako, ama yuko katika mji wako anazunguka zunguka nje ya mji, anataka kuingia ndani hivi anashindwa, wakati mwingine ananguruma na anatishatisha watu wa mji huo, anakwenda anarudi. Ishara hiyo sio ishara ya malakul mauti, hiyo itakuwa ni ishara ya kiongozi mkuu wa wachawi, kwamba mji wako unafanyiwa mizengwe ya kutaka kuhusudiwa. Na kama kuna mgonjwa, basi mgonjwa huyo maradhi yake yatakuwa yanatokana na mikono ya watu. Ndiyo maana yule simba unamuona anakuja anatoka, anakuja na nguruma anatoka, anarudi, anaondoka, anarudi. Maana yake yule mgonjwa atakuwa kuna wachawi wamemfanyia uchawi, ndiyo maana anaumwa. Lakini sasa wanataka kuja kumalizia kazi yao, wanataka waje wamalizie kazi yao ili wamuue yule ndugu yako. Kwa hiyo ukiona hivyo, tahadhari, zunguka kabisa, na wewe jiongeze, fanya mambo ili uweze kumnusuru mgonjwa wako. Ndio maana nikakwambia simba ana ishara pia ya kiongozi mkubwa wa wachawi. Ukiona hivyo basi changamka. Maradhi ya mgonjwa wako, kama ndugu yako, kama ni mama yako, kama ni mtu yoyote ambaye yuko chini yako, basi ujue maradhi hayo ni maradhi yanayotokana na mikono ya wanadamu. Lakini pia simba ukimuota, yani wewe ukiota anakukimbiza alafu umekamatwa na simba wewe, basi ujue kuna watu wanakupangia njama, wanashirikiana na kiongozi mkubwa, au kiongozi wa serikali, au kiongozi mtu maarufu mwenye mambo yake, awe mchawi, kitu kama hicho, wanakupangia njama za kuharibu mambo yako. Kwa hiyo ni ndoto mbaya sana ya kuota kwamba umekamatwa na simba. Ukiota anakukimbiza au amekukamata alafu ukajinasua, ni dalili kwamba watu wale wabaya wanaopanga njama za kutaka kukufiza mambo yako, kukuvuruga, watafanya kila hila za kutaka kukufifiza, lakini watashindwa, utanusurika katika mikono yao. Lakini ukiota amekukamata kabisa na haukuweza kujinasua, ukawa unapiga kelele tu na hakuna mtu wa kukuokoa, ni dalili mbaya, ishara mbaya sana hiyo. Wanaopanga njama za kukufilisi, wanapanga njama za kukudidimiza, wanapanga njama za kukuhusudu, watafanikiwa na malengo yako watayaharibu. Kwa hiyo ukiona hivyo, basi changamka na wewe usikae, usibweteke, kwani ni ishara kwamba utaharibikiwa katika malengo yako. Ukiona hivyo, piga simu kupitia namba yangu hiyo katika channel hiyo au inayopita hapo chini. Piga simu tushauriane, tuone namna gani ya kuweza kukusaidia, kwani ndoto ni wahai, ndoto inaonyesha mambo yako yanayokuja. Usidharau ndoto yako hata siku moja. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, hizo ni ishara pia za ndoto ya simba. Kwa hiyo subscribe channel ya First TV TZ ili uendelee kupata darsa ambayo inakujia kila mara kupitia channel ya First TV TZ, na ninakuletea ni mimi Sheikh wako Sheikh Ali Abdalla Kambangwa. Lengo ni kuelimisha jamii ili iweze kutambua utaalamu wa kutafsiri ndoto. Kwa hiyo ungana na mimi, jifunze kutafsiri ndoto yako ili uweze kuyajua mambo yako, uyajue mambo ya watoto wako, ujue mambo ya mke wako na mume wako na jamii yako inayokuzunguka. Kwa hiyo nakuomba endelea kuungana nami. Asante sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.